Ngoja niseme na watu hao, kama wewe unasumbuliwa na pressure, simama juu.
If you are suffering from high blood pressure, stand up.
Kama una pressure na kama una sukari,
If you're suffering from high blood pressure and diabetes, please stand up.
Una pressure na una kisukari.
You are suffering from high blood pressure and diabetes.
Mungu ananiambia nikupe maelezo haya.
God is telling me to give you this instruction.
Pressure na kisukari kimekuja kwako baada ya kukutana na mambo magumu pale nyuma.
Diabetes and high blood pressure came to you after encountering difficult things.
Na wengi wao mmeshindwa kusamehe kutoka ndani ya mioyo yale mliotendewa au mliokutana na hayo mambo magumu.
And the most of you, you felt not to forgive. You couldn't forgive to what you encountered.
Bwana ananiambia kwa sababu sasa unamtafuta,
God says, because now you're seeking for him,
mtaingia maombi ya toba kwa siku 3,
you're going to take us 3 days of fasting, of praying for 3 days of repenting.
lakini hamtafunga chakula,
But you shall not fast.
kwa sababu sukari na pressure ni kitu ambacho kinahitaji saa yote upate kitu cha kutumia.
You want to fast because when you are diabetic or you have high blood pressure, you need food every time.
Ili uachilie toba ndani yako na kutubu na kumwambia Mungu, nasamehe kila mtu na kila mahali nilipopita mimi nasamehe Mungu, na naomba nao uingilie kati. Mtakapotubu kwa siku hizo 3, kwa kumaanisha masaa 12, lakini usifunge chakula. Kutoka hapo Mungu ataingilia kati, pressure na sukari vitaondoka.
Once you take the 3 days of praying, asking for mercy from God, forgiving the people that they done you bad, the things that happened to you, when you forgive and let it go after the 3 days.
Umenielewa? Wale ambao wana tatizo hilo, inua mkono wako kama umenielewa.
If you have that situation and you've understand what the man of God explained, please lift up your hand.
Haya ni maagizo ya Mungu
This is the instruction of God.
ili Mungu ajitukuze.
For God can glorify himself.
Nendeni mkafanye hivyo.
Go and do so.
Jumapili ijayo mtaona watu wengi wote mtakuja hapa kuthibitisha Mungu ameshawafungua.
And next Sunday, you see most people going to come here to testify that they are free from those disease.
Hili ni neno lake amelituma ndani yako uelewe hivyo.
This is his word. He has sent it in you for you can understand.
Asante.
Thank you.
Narudia, usifunge chakula.
I repeat, do not fast.
Fanya toba kwa siku 3 masaa 12, lakini usifunge.
Repent for 3 days, 12 hours, but do not fast.